Zanzibar, natambua uwepo wake. Pia wa division ya taaluma, ufuatiliaji na tathmini. Pia ni mratibu mkuu wa mafunzo ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar.
الحمد لله ذي الجلال وشرع الكرم والدلال، ثم صلاة الله مع السلام على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال أفضل صحبه وخير آل وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zile sauti bado sijazisikia vizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu wako standard, watu wako standard. Asante sana. Ndugu Abasi Sheikh Bakari, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuendeleza Mafunzo ya Walimu hapa Zanzibar, Sheikh Rajab, mratibu wa mafunzo ya Chuo cha Kiislamu, makatibu tawala taaluma katika jumuiya hii, mashehe, maufti, walimu waliopata mafunzo maeneo yote hapa Zanzibar na wale ambao bado hawajapata mafunzo, karibuni sana na mjisikie na amani. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na baraka zake kutukusanya katika msikiti huu mtukufu. Semeni alhamdulillah. Na kama hujatia ile nia ya itikafu basi hujachelewa, unaweza ukaitia kabisa, ili sasa kwa muda ambao tuko humu ikawa tunajipatia thawabu, hasa tukizingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Isipite muda bure bure ikawa hujiingizii thawabu. Wanasema wataalamu ikuwa kwa siku kama unapoteza nusu saa tu huifanyii kitu, huingizi thawabu wala huingizi fedha, huingizi jambo lolote la maslahi, basi kwa siku kama unapoteza nusu saa, baada ya miaka 50 utakuwa umepoteza mwaka mzima. Hesabu wamepiga hiyo wataalamu. Ukipoteza nusu saa kwa siku, baada ya miaka 50 utakuwa umepoteza nini? Mwaka mzima. Sikwambii kama kwa siku unapoteza lisali moja, utakuwa umepoteza miaka mingapi baadaye ambao hujaifanyia kitu. Sasa sisi kwa nafasi zetu kama ni walimu wa madrasa ambao ni wataalamu wabobezi, wasomi, ambapo Sheikh Abasi hapa mwenyekiti wetu wa jumuiya hii ya kuendeleza walimu madrasa, kuna hadithi ameisoma, hadithi moja tukufu kweli kweli, na hadithi ile ndio ambayo imenyanyua walimu dunia nzima, pale Mtume aliposema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye amejifunza Qur'ani alafu na yeye akaifundisha. Inaonekana kama ingelikuwa kuna kazi bora zaidi lazima Mtume angeitaja, lakini inaonekana kazi hii, taaluma hii ya kuifundisha Qur'ani ndio kitu kibora sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Mtume akatutolea habari hii. Kwa hivyo tujisikieni kwamba sisi tunafanya kazi tukufu, tunafanya kazi bora na tuko salama. Kwa tusemeni alhamdulillah kwa kazi hii. Kikweli leo ndugu zangu, kilichonifurahisha ni wingi wenu, mmeitikia wito huu. Tunakupongezeni sana, tunakupongezeni sana kwa kuja. Kuna baadhi yetu wachache wamepata dharura, lakini nia zao bado ni njema, walikuwa wanataka kuja. Sasa kuna mambo mawili matatu tumeona tukuiteni ili tukuelezeni. Mambo haya ilikuwa kuna uwezekano mkubwa kukuambieni hata kwenye message au kutumia WhatsApp, lakini kutokana na umuhimu wenu.
Nyinyi ni walimu wetu. Tukasema hapana. Wewe nadhani mtu kuongea naye uso kwa macho ambaye hamjaonana siku nyingi, mpendwa wako, rafiki yako, sahiba wako, na kukuletea message tu, wapi utathamini? Na utathamini akikuita, si ndio? Akikualika. Sasa sisi tumekuiteni, kwani mahusiano ya Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si alikuwepo, alikuwa anamtuma Jibril anamfikishia ujumbe mtume kwa miaka kadhaa, lakini ilitokezea siku Mwenyezi Mungu akampa mwaliko Mtume Muhammad, kaambia sasa nataka uje huku, uje huku. Akampelekea usafiri maalum, unaitwaje? Usafiri maalum akampelekea, njoo. Akamwalika mbingu ya saba. Lakini si alikuwa mawasiliano si yapo, anasema nakualika, nataka uje. Kwa hivyo mtu anapokuita manake amekuthamini, hata kama hicho alichokuitia wewe pengine hutokichukulia umuhimu sana, lakini ule wito wake kwamba njoo nakuita, basi ni jambo muhimu, na Mwenyezi Mungu atakulipeni thawabu nyingi katika hili. Sasa hatutaki tuzungumze sana leo, isipokuwa kuna mambo machache ambayo haya ndio tuliokuitieni. Mambo yenyewe ni kama hivi ifuatavyo. Jambo la kwanza kabisa, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, ambayo eneo hili la mambo ya dini ndio serikali imeikabidhi hii ofisi ishughulikie. Kuna nafasi za masomo, kuna nafasi za masomo. Nafasi hizi za masomo hizi, kuna nchi kama tatu hivi zinadhamini hizi nafasi za masomo kwa wanafunzi wetu ambao tunawafundisha, ambao watakuwa wana sifa maalum. Wanafunzi wetu sisi kwenye madrasa zetu tunawafundisha masomo mbalimbali, wanasoma Qur'an, hadithi, wanasoma vile vile masomo haya ya kisekula, wanajua mambo ya sayansi, si ndio jamani? Lakini wapo ambao wamehifadhi. Kwa hivyo tuna wataalamu ambao wanataka kuendelezwa. Sasa kuna nchi kama tatu hivi ambazo zimeamua kuweka mkono wake wa kutusaidia hasa kwa vijana wetu, au hata kama wewe mwenyewe pia uko tayari na hizo sifa utakuwa unazo. Nchi ya kwanza ni Uturuki, na nchi ya pili ni Malaysia, na nchi ya tatu ni Indonesia. Nchi tatu hizi zinatoa ufadhili wa masomo full, unadhaminiwa kila kitu. Hawa wanawataka wanafunzi ambao wamehifadhi juzuu 30 kifuani, zimetulia pale. Sawa sawa, hiyo ni sifa mama. Kwa hivyo wanafunzi wetu ambao wanasoma madrasa kwa maana wanahifadhi, lakini pia vile vile wanasoma skuli, wamefika labda form 6 au pengine form 4, lakini upande wa form 4 inatakiwa ile form 4 ya kuendelea, sawa. Kwa kama mwanafunzi amefika form 6 na amehifadhi juzuu 30, haraka sana huyo kijana mtuletee jina lake kwa ukamilifu pamoja na kopi zake zile za masomo, ili sasa tuandae utaratibu wa kuwapelekea hao wahusika, ili huyu kijana wetu apate nafasi ya kwenda kujiendeleza zaidi. Sijui nafahamu vizuri. Lakini pia kuna Na baadhi ya wanafunzi hawakusoma, hawana form 6, lakini wamesoma mahadi. Kuna mahadi mbalimbali hapa nchini kwetu tunazo. Kuna mahadi Ihya, kuna mahadi Junaid, kuna mahadi Shifa, kuna mahadi Istiqama na nyingi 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 zipo. Hawa wana ule mfumo wa kusomesha kimahadi, unaanza beginners unakwenda mpaka thanawi. Wale pia kama wapo mtu kafika thanawi kwenye mahadi yake na vyeti vyake anavyo, sawa, lakini amehifadhi nini? Amehifadhi juzuu ngapi? Juzuu 30. Pia naye aje. But juzi nilikutana na profesa kamuuliza kuhusu eneo hili, akaniambia hata kama mtu ana juzuu 20 pia tunaweza tukamchukua tukaenda kumwombea, lakini kwa sharti awe ana dhamira ya kuzikamilisha zile ngapi? Ngapi? 10. Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza ambalo tunahisi kama tungekuambieni kwenye simu au kwenye message, pengine ufahamu ungekuwa mdogo au pengine usingechukulia umuhimu wa aina hii. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza, tunakuombeni mlikamate na mlifanyie kazi kwa haraka sana. Mpaka juzi wenyewe ananipigia simu, vipi bado huko? Na mpaka sasa hivi tunazungumza na mtu mmoja tu ndo ambaye ameshaniletea vyeti vyake, amefika form 6, sawa, lakini na mwenyekiti hapa anaambia naye anao watano, nadhani atanikabidhi. Sasa mfanye haraka, opportunity never come twice. Hilo ni eneo letu tulifanya kazi. Sasa nyinyi muwe mabalozi, mkaeneze kwenye vyuo vyenu, kwenye misikiti yenu na ndugu zetu, na nafasi hii ni hasa Unguja na Pemba. Nafasi zetu tuzichangamkieni. Walimu tupo, lazima tuwekeze kwenye nini? Kwenye elimu. Sawa. Unapotaka upevuke, you have to invest in education. Ekeza katika taaluma, tuwekeze katika bongo. Sawa. Bila ya kuwekeza kwenye taaluma tunaweza tukachemsha, na ndio maana eneo la taaluma tunalipa kipaumbele. Kwa hivyo ofisi yenu adhimu ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Salim Omar Kadi, akisaidiana na mtendaji wake mkuu, katibu mtendaji Sheikh Khalid Ali Mfaume, wanalisimamia jambo hili vizuri, na sisi vijana wao wametupa maagizo haya ili tuyafikishe kwenu kwa ajili ya utekelezaji. Sawa. Wanasema wataalam, if a person asks you a fish, don't give him a fish, but teach him how to get a fish. Mtu anapokuomba samaki, usimpe samaki, lakini mfundishe njia za kupata samaki. Mtu anapokuomba pesa, usimpe pesa, mfundishe mifumo ya kupata nini? Ya kupata pesa. Sasa ofisi inahangaika huku na kule kuona kundi hili sawa, vipi linaweza likapata maendeleo. Je, tunafahamiana? Mmoja alikuwa ananiambia, mwalimu, natuita huko mmetuwekea tende. Nikasema huyu mbona anawaza tende huyu? Ake tende ni kitu kidogo sana. Nakuuliza swali, tende na hili lilokuwa mbele lipi kubwa? Eh? Sasa tende msikitini sisipo huko. Mimi nadhani tufikiri vizuri walimu. Lazima tufikiri vizuri. Sasa we mimi nikuitie tende hapa jamani, na kutoa huko nikupe tende? Nitakuwa nimekutendea haki hilo. Eh? Hilo ni jambo la mwanzo. Jambo la pili ambalo hili sasa kwa nafasi yetu kama walimu wa madrasa Mafunzo tuna wenzetu tunasimamia. Tarehe 30 mwezi wa 3 2024 Zanzibar inaingia katika historia moja kubwa sana, haijawahi kutokea. Zanzibar inaingia katika historia kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. Historia yenyewe ni kwamba kutakuwa kuna mashindano makubwa sana, makubwa sana, ambayo ndani ya visiwa hivi kwa mara ya kwanza yatafanyika katika uwanja wa Amani. Mashindano hayo yanatarajiwa kwamba nchi takriban 8 kutoka Afrika zitashiriki mashindano hayo. Aidha, katika mashindano hayo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anatarajiwa kuwa ni mgeni rasmi katika mashindano hayo. Yaani hili jambo rais mwenyewe anataka aje yeye mwenyewe, hataki kumtuma mtu. Anakwenda kuisikiliza Qur'ani tukufu, Qur'ani ambayo mwezi huu ndio mwezi wake. Wanatuambia mashehe, unaposema ile alif lam mim, wanasema ile alif ni herufi moja, ina thawabu ngapi? Ina thawabu ngapi? Ah, jamaa wanasema 15, 10. Na ile lamu ngapi? Na ile mimu ukijumlisha una 30. Na rafiki yangu wewe alikuwa anapiga hesabu kabisa, huisoma Qur'ani wewe, baada ya hesabu zile herufi anaandika thawabu zangu hizo, nishapata mshindi elfu. Naambia mbona fanya hivyo, sitaki kuja kutiwa mjini akhera. Nikaambia Mwenyezi Mungu hatakutia mjini bali atakuzidishia. Jamaa anahesabu kali kweli kweli. Si unajua kwa duniani hapa hakuna kutia mjini. Eh? Hapa ulikuwa mjini hiyo. Sasa akasema anafanya jambo zuri kwa sababu anajitathmini. Maana ile pepo na moto unayo mwenyewe kwenye mikono yako. Mtume anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, mjifanyie tathmini wenyewe kabla Mwenyezi Mungu hajatufanyia tathmini. Kwa hiyo unajitazama wewe mwenyewe, kumi hili nimemaliza hili, je, vipi kwenye kumi hili nimeingiza kitu gani? Kwenye kusoma Qur'ani na B na A. Jambo la mwanzo nafsi zetu, yaani kwa kila mmoja nafsi yake. Ikishaokoka vizuri, sasa ndo unaangalia na ule mtu wako, mwanao, mwanani, nani nani, ujiokoe wewe kwanza. Mwanadamu alivyo anapenda sana nafsi yake. Wewe hujawahi kupiga picha na mwenzako, hujawahi kupiga picha na mwenzako ya pamoja. Ile picha ikija ya pamoja, ushaletewa, ukaamba picha yenu hii hapa. Mtu wa kwanza ambaye utamwangalia kwenye picha, utamwangalia nani? Utamwangalia mwenzako, utajiangalia mwenyewe, utajiangalia wewe mwenyewe kwanza. Na kama umetoka vizuri, utamwonyesha kila mtu bila ya kujali mwenzako udomo kwa upande. Na kama wewe umetoka vibaya, hiyo unaitia, unaificha. Ninatoka mwanadamu anapenda kwanza nafsi yake, ndio Mungu akasema kwanza tuokoe nafsi zetu. Sasa kama ni hivi, kama tunapenda nafsi zetu sisi wenyewe hapa tunahudhuria humu msikitini, tuwe wa mbele kuhudhuria kwenye mashindano haya matukufu siku ya tarehe 30 mwezi wa 3 2024. Kuna mambo muhimu sana kwetu sisi kwenda pale. Jambo la kwanza, tunakwenda kuwaonyesha watu ambao sio eneo hili la Qur'an kwamba sisi tuna uwezo wa kuujaza huu uwanja. Unajua pale uwanja Amani, bahati nzuri ni upo free kwa kila raia, si ndio? Kuna wenzetu wakipata nafasi Wasije wakatushinda. Mara hii zamu yetu wanatuangalia kwenye TV, wataujaza uwanja haujazi. Jamani, tufahamiana. Sasa sisi tuwe namba 1 kuhudhuria kwenye haya mashindano, lakini wa ahlikum nara, na watu wetu pia, kwa maana sisi tunazo madrasa au hatuna? Tuna wanafunzi au hatuna? Sasa lazima tukatengeneze utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wote, sawa, kike kiume, tunakuja nao katika uwanja wa Amani siku hii. Ule uwanja tukaujaze sisi watu wa Qur'an. Anasema inna lillahi ahlun, Mwenyezi Mungu anao watu duniani. Pakaulizwa watu gani hawa Mungu? Akasema ahlul Qur'an, watu wa Mwenyezi Mungu ni watu gani? Ni watu wa Qur'an. Sasa watu wa Qur'an ndio tunaalikwa twende pale katika uwanja wa Amani. Na kwa muktadha huo, siku hiyo tarehe 30 mwezi wa 3, sawa, kwa maagizo niliyoelekezwa na viongozi wangu, Mufti Mkuu wa Zanzibar na katibu wangu mtendaji, kwamba siku hii itakuwa ni siku ya mapumziko madrasa zote. Siku hii ni siku za mapumziko. Tunataka walimu wote na madrasa zote zihudhurie uwanja gani? Uwanja gani? Huyo hapa anafanya ruhusu. Anafahamu upande upande tu. Uwanja wa Amani shehe. Baada ya kuuliza wale, akamwambia nani yuko tayari kuingia peponi? Mkono juu. Watu wote wakanyanyua mikono juu. Maana kila mmoja anataka pepo, unaona hataki. Lakini shekhe akashangaa kweli kweli. Kuna mtu mmoja pembeni kabisa kule hakunyanyua mkono. Akashangaa, mimi nataja pepo, hanyanyui mkono huyo. Akasema labda hajasikia vizuri. Akasema tena, nani yuko tayari kuingia peponi? Mkono juu. Watu wote wakanyanyua yeye. Akasema umenisikia, unataka. Lakini akasema bora abadilishe sasa hivi. Akasema ambaye hataki kuingia motoni, mkono juu. Hakuna ambaye atakuingia motoni. Huo moto tunaopikia shughuli yake na moto. Kwa watu wote wakanyanyua mikono juu kwamba hawataki kuingia wapi? Kuingia motoni. Lakini yule jamaa hajanyanyua mara hii. Akasema mbona hajanyanyua yule? Labda hajasikia vizuri. Akasema tena, wale ambao hawataki kuingia motoni, mkono juu. Yule hajanyanyua bado. Akasema subiri nimuulize, sije kwa kiziwi. Akasema wewe simama. Tumezungumza mambo ya peponi, wewe hujanyanyua mkono. Motoni hujanyanyua. Unataka wapi? Akasema nataka nyumbani. Maana zote hazipo. Lakini hapa tuliposema wangapi wanataka watakuja watu wote mkono juu, inaonekana kwamba wamekuja kweli. Nyinyi mmepata mafunzo, mmepima kweli kweli. Sheikh, lazima tupongeze sana. Mheshimiwa Mufti amefanya kazi kubwa kweli kweli kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanaendelea Unguja nzima na Pemba yote, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika mbali na tutafanikiwa sana. Ndugu zangu, unapotaka kufanikiwa katika maisha unatakiwa uwe kama hivi au zaidi ya hivi. Lazima utengeneze value, utengeneze thamani. Utengeneze nini? Thamani. Sisi walimu wa madrasa tuna thamani kubwa sana, lakini hatutaki kui-maintain, kuiendeleza ile thamani ikafahamika kila mahali. Nitakupa mfano. Kuna watu watadharau jambo hili, watasema kwani ndio nini, mi sende, mi hivi. Kuna watu watadharau, pengine ni mwalimu tunamtegemea, lakini ndugu yangu utakuwa bado Watu hapa vyombo vya habari vishakuoneni nyote nyinyi, vishakugundukeni kwamba hawa ndio wenzetu hawa, hili ndio kundi letu hili. Tayari wewe umetengeneza thamani ile ya uwepo wako, your presence, uwepo wako na thamani kubwa kwenye shughuli hii. Mkija kama hivi, mmevaa kanzu vizuri, mmependeza, Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar yuko pale, akipiga jicho angaliona hili kundi kwamba watu wenye Qur'ani yao wamefanyaje, wamekuja, unadhani atajisikiaje? Ataona. Lakini ikitokezea watakwenda watu kidogo, inaonekana kwamba sisi hatufanyi kazi, inaonekana kwamba sisi tunajidai tu ni watu Qur'ani, lakini hatuko serious, tunafanya mambo kwa kutamani, na dini sio kutamani. Hapana, dini sio kutamani. Rafiki yangu mmoja namuuliza, vipi unafunga? Sema mimi nafunga bana, kama mcha Mungu bana, lakini kwenye tarawih simuoni, kwenye mambo ya kusoma Qur'ani haya simuoni. Sasa namuuliza, wewe unasema unataka uwe mcha Mungu, lakini mbona sikuoni kule msikitini? Mimi ndio nataka ule ucha Mungu niupate ucha Mungu. Sasa nikamwambia ucha Mungu unatafutwa. Kwa tafsiri nyepesi sana, ucha Mungu ni kuyafanya yale yote anayoyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale yote anayoyakataza. Kwa hiyo kumbe ni matendo. Ucha Mungu ni nini? Ni matendo, yale matendo, kuyafanya yale matendo ya kheri ndio unakotafutwa. Lakini kusema na mimi nimefunga afu nimekaa mahala kimya, adhuhuri inaingia, umetulia kimya. Amina, natafuta ucha Mungu, watu tufunge tu ucha Mungu, ndio umetulia kwa kutafuta ucha Mungu. Au ucha Mungu huwezi kuja kabisa. Lazima utafute. You have to struggle for it. Lazima utafute ucha Mungu, unatafutwa. Ucha Mungu vipi? Unatafutwa. Kwa hivyo hata kutengeneza thamani yako lazima pia uitafute. Mimi nitajuaje kama mwalimu wewe upo? Nitajuaje kama una madrasa? Nitajuaje kama una wanafunzi? Kama umejificha huko kwenu kimya, utoke kujifungia mlango, hatukuoni kwenye shughuli zetu, chuo chako hujakisajili, hatukijui, utakuwa utengeneze thamani wewe. Lakini mkija kama hivi, tunakujueni, tukisema la, tunataka kundi fulani, mawasiliano yako tunayo, tunakupigia. Nafahamiana? Tayari tunajua mwalimu fulani ana jambo fulani, lakini unapojificha mahala ushirikiani na watu, wewe unapoteza thamani yako. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa tujitahidi sana tarehe hii 30 mwezi wa 3 2024 kuhudhuria mashindano hayo makubwa ya Qur'an, na rais wetu wa Zanzibar anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Nchi kutoka Afrika karibu 8 zitashiriki mashindano hayo, na kwa taarifa nilizokuwa nazo, Zanzibar kwa sababu ni mwenyeji wa mashindano haya, imepewa nafasi kama mbili, washiriki wawili watakuwepo, vijana ambao wamepikwa wamepikika. Mtakuja kuona vile vyombo ambavyo watakwenda kuvitoa viko standard kabisa, mtakuja kuona. Kwa hivyo shime tunahimizana wa mjini, wa shamba, wahudhurie katika mashindano hayo pamoja na wanafunzi wote. Tunataka siku hii madrasa zote zifungwe, watu wahudhurie pale. Kuhusu swala la usafiri, tumeshauriwa. Kwa mfano, kuna jimbo hili la Mpendae, zile madrasa za jimbo la Mpendae, kwa taarifa nilizokuwa nazo kutoka kwa mwenyekiti hapa, wametakiwa kwamba wawasiliane na Sheikh Abasi, kuna utaratibu wa usafiri utatengenezwa pale. Nafahamiana pale Dar es Salaam mashindano kama haya wanayo kwenye uwanja wa Mkapa. Asubuhi utadhani kuna sikukuu ya Idi, wala watu hawajali usafiri.
Utakuta kundi tu lililochomoka huku na wanafunzi wao, watu wanaingia pale uwanja wa Mkapa wanafanya mashindano. Kwa hivyo kama madrasa zetu zipo karibu, maana ni kutoka mapema, kutembea kwa mguu mdogo mdogo mpaka pale, na kama ziko mbali, busara inatuongoza kwamba tutafute wahisani, pata usafiri labda kama wa basi au ya kutia nauli tu, pata mafuta basi. Lakini nadhani kwenye eneo hili la usafiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia tuzidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutufikisha siku ya leo, lakini pia tukiwemo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tusemeni alhamdulillah. Kazi iliyonisimamisha hapa ni kuelezea baadhi ya mambo kuhusiana na jumuiya yetu. Mengi tumeyasikia kutoka kwa viongozi wetu. Maalim Rajab ameyazungumza mengi, alhamdulillah, mkufunzi wa chuo cha Kiislamu. Mwenyekiti wa jumuiya Sheikh Abbas naye amezungumza mengi kuhusiana na jumuiya, lakini pia mlezi wetu Sheikh Hussein Idi au Bangabwa naye amezungumza mengi, ila mimi nitagusia baadhi ya mambo ambayo wengine wengi hawayafahamu. Jambo ambalo naligusia mie kuhusiana na kujiunga kwa jumuiya ya kuendeleza walimu wa vyuo vya Qur'ani Zanzibar. Tunapoitaja jumuiya ya kuendeleza walimu wa vyuo vya Qur'ani Zanzibar, maana yake tunataja jumuiya mama, tunataja jumuiya kubwa katika Zanzibar. Hivyo jumuiya zote zilokuwepo za walimu, kwanza napenda kuambia walete mashirikiano yao katika jumuiya hii kubwa. Kwanza jumuiya yetu ipo chini ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, ambayo mlezi wetu ni Sheidi ambaye anatoka katika ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, na huwa tunapata maelekezo zaidi kutoka ndani ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Kwa hiyo mkiona jinsi gani jumuiya yetu inavyoendeshwa kwa ushirikiano wa jumuiya na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Hivyo tunawaomba walimu wote ambao bado hawajapata nafasi ya kuja kujiunga waje kujiunga. Vipi utajiunga? Kujiunga, kwanza sharti uwe na leseni ya ualimu wa madrasa, maana umepitia katika mafunzo yanayotolewa katika ofisi ya Mufti au chuo cha Kiislamu na sehemu nyingine. Ukishakuwa na leseni hiyo, utakuja kuchukua fomu. Fomu yetu ni shilingi 1000. Na fomu utaipata wapi? Fomu utaipata Fuoni Meli Tano Plan Alquwi. Pale kuna madrasa inaitwa Madrasa Ummu Abdul Aziz, ndipo utapata fomu na mambo mengine yote una uwezo wa kumaliza pale. Lakini pia utapochukua fomu utatakiwa uje na nini? Kopi ya kitambulisho cha leseni, lakini pia kopi ya kitambulisho cha Mzanzibari na picha mbili passport size. Utakuja nazo, utajaza fomu hapo hapo na utafanya matayarisho ya kitambulisho. Kitambulisho cha jumuiya kama nilichovaa mimi hichi ni shilingi 4500, utaitoa pale pale na hapo hapo utafanyiwa maarifa ya kutengenezewa kitambulisho chako. Kwa hiyo hizi ni process za kujiunga katika jumuiya yetu, na zipo sehemu nyingine.
Ambazo fomu huwa zinatoka, nadhani katika ofisi yetu kuu iliyokuwepo Mpendae, Madrasatul Khairiyatul Islamia, mkabala na hospitali ya Mpendae, unaweza ukafika pale ukapata fomu yako kwa ajili ya kujiunga. Lakini inashajihisha kwa unaporejesha, basi jitahidi kuirejesha fuoni, kwa sababu ili usichelewe usajili wako. Lakini pia napenda kushajihisha kuhusiana na suala zima la vitambulisho. Tujitahidi wanachama wote, tunapopata taarifa ya kikao au mwaliko sehemu, ikiwa unacho kitambulisho chako kivae. Kwa nini? Kwa sababu hichi kitambulisho unapokivaa, maana yake tunapata au wanapata watu wengi kufahamu kuhusiana na hii jumuiya, bi maana tunaitangaza pia sehemu mbalimbali, kwa sababu lengo letu sisi ni misaada kwa walimu wa madrasa. Sasa ikiwa hatutambulikani, watu hawajatufahamu, itakuwa changamoto. Kwa hiyo tujitahidi inshallah kuvivaa vitambulisho vyetu ili tuweze kueleweka. Jingine, katika jumuiya yetu tuna malipo kila mwezi. Kila mwezi unatakiwa uchangie shilingi 1000. Nadhani jumuiya zote kuna malipo ambayo unatakiwa uchangie. Alhamdulillah, wito umekuwa mkubwa, wanachama wetu wamejitahidi kuja kulipa. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hawajalipa, kila mwezi wajitahidi kuileta shilingi 1000, na katiba yetu ina mwongozo, inatuongoza kuwa utapokaa zaidi ya miezi 6 ukawa hujalipa, basi wewe unajifuta wanachama wa jumuiya. Kwa hiyo ili isikufike hivyo, kabla ya miezi 6, umekaa miezi 4, umekaa miezi 5, jitahidi kuja kulipa ili mambo yaende sawia. Nadhani katika masuala mengine ambayo yaliweza kuzungumzwa kuhusiana na fursa, tuzichangamkie hizi.
نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وتوفيقا للطاعة وأجرا عظيما وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا. Ya Rabbi, kwa rehema zako na baraka zako na ukuu wako, kama ulivyotukusanya katika nyumba hii tukufu, tunakuomba utukusanye katika pepo yako. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ukubali funga zetu, afya njema, ili waweze kutufundisha wanafunzi wetu, utupe riziki yenye heri na sisi utupe fedha tuweze kumahiji, tufanye mambo mengi ya heri yenye maslahi mapana ya imani yetu na akhira yetu. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kumaliza kikao chetu hichi kilichofanyika hapa Masjid Jamia Zanzibar, chini ya mgeni wetu rasmi, maalimu wetu, mkufunzi wetu Maalim Idi Hussein Idi Bwangabwa. Ameweza kutuasa na kutupa mengi mazuri ambayo tumepata faida sana, lakini kubwa la zaidi kabisa fursa ya taaluma, nafasi za masomo kwenda kusoma kwa walimu wa madrasa. Hii ni fursa adhimu kabisa, tunatakiwa sisi walimu wa madrasa kuchangamkia fursa hii, kwani kheri hii imekuwa mbora wenu ni yule ambaye mwenye kujifundisha kisha na yeye akaifundisha, akayafundisha maneno ya Mwenyezi Mungu, akayafundisha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani elimu ndiyo msingi wa maisha ya mwanadamu. Hakika tukipata walimu waliokuwa wamepata elimu, tutahakika tunaweza kupata watoto wenye ujuzi na uweledi kitabia, kimaadili. Lakini pia vile vile tunachukua fursa hii kuambia Waislamu wote wahudhurie tarehe 30 ya mwezi huu wa 3 2024 katika mashindano makubwa kabisa ya kihistoria. Mashindano haya yatafanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 30 ya mwezi wa 3 2024 katika uwanja wa Amani pale. Tunatoa fursa hii kuwaomba walimu wa madrasa mbalimbali wahudhurie katika mashindano haya ya Afrika Mashariki.
Kwa kweli ni jambo ambalo lenye faraja na jambo ambalo liloleta furaha kwetu sisi. Tumwombe Mwenyezi Mungu alibariki jambo hili na tuhudhurie kwa wingi kabisa, kwani yule ambaye mwenye kuhudhuria kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasomwa anapata ujira mkubwa, na yule ambaye anayesoma mmoja miongoni mwa zile half miongoni alivyozitaja mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallam zilo katika herufi za Qur'an, yani alifu unapata ujira wa sawabu 10. Kila moja ya herufi basi unapata ujira wa sawabu 10. Basi tuweze kukisikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu na kukisoma tupate ujira na fadhila zilokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuweze kuangalia channel ya Salim Zanzibar TV online, kwani ndio tegemeo kwa umma na huburudisha, hutoa taaluma ya mafunzo ya Kiislamu, mawaidha na kutoa hizi program mbalimbali za walimu wa madrasa.
Salim Zanzibar.
Tumwombe Mwenyezi Mungu aibariki, atujalie kheri, iwe iendelee, idumu milele inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Lali Amur Haji, ni naibu msemaji wa jumuiya ya walimu wa vyuo vya Qur'ani Zanzibar.
Sawa.
Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina naitwa Muhammad Ibrahim Ali, msemaji mkuu wa Jumuiya ya Kuendeleza Walimu wa Vyuo vya Qur'an Zanzibar. Kiukweli leo tumesikia jambo la faraja sana kwa walimu kwamba tumepata nafasi au tumepata fursa za kuweza kujiendeleza kielimu katika nchi mbalimbali, lakini fursa hizi kwa kweli hazitukuwahi kuzipata hapo kabla. Kwa hiyo shukrani za dhati kabisa ziende katika ofisi ya Mufti kwa kuweza kutuandalia mafunzo haya na kuweza kututambua na hatimaye hivi sasa kuweza kutushushia sisi walimu fursa kwa ajili ya kuweza kujiendeleza kielimu na kimasomo. Kwa kweli hili jambo ni la furaha na la kupigiwa mfano kabisa kwa nchi yetu ya Zanzibar, kwamba miaka ya hapo nyuma hayakuwepo mambo haya, lakini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Sheikh Alhaji Hussein Ali Mwinyi, vile vile Mufti Mkuu wa Zanzibar umeweza kukaa kwa pamoja na kulifikiria, na vile vile kushukuru Wizara ya Sheria na Katiba ambayo inaratibu mambo haya chini ya waziri mkuu, waziri wake Maalim Harun Ali Suleiman. Wameweza kulifikiria na kuona kwamba walimu wa madrasa sasa hivi muda wao umefika na kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kujiendeleza kielimu. Kwa kweli jambo hili tunalishukuru sana, na jambo jingine tunahimizana inshallah siku ya tarehe 30 mwezi wa 3 tuweze kuhudhuria Amani kwa ajili ya mashindano makubwa kabisa ya mara ya kwanza hapa Zanzibar. Kwa hiyo mimi nitakuwepo, wewe je?
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Zainab Suleiman Khatib, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuendeleza Walimu wa Vyuo vya Qur'ani Zanzibar. Ndugu Waislamu, kina mama, kina baba, wote kwa ujumla, kwanza kuna tangazo muhimu na washajihisha mufike siku ya tarehe 30 mwezi wa 3 katika uwanja wa Amani. Kutakuwa na mashindano makubwa, mashindano ya kipekee yatakayofanyika katika uwanja huo. Mashindano hayo yatajumuisha nchi mbalimbali za nje ya Tanzania. Katika mashindano hayo tunatakiwa tufike kwa wingi, haswa kina mama. Tumeambiwa tushindane, falyatanafasul mutanafisun, tusishindane katika mashughuli, kufanya mashughuli, masherehe mbalimbali, katika kuvaa. Tunatakiwa tushindane katika kheri. Sasa na katika kheri kubwa tutakaipata ni tunaposikiliza Qur'ani tunafanya nini? Tunarehemewa. Sasa tutakapokuja hapo tutawakuta watoto wetu, ndugu zetu wanasoma Qur'ani vizuri mashallahu, na tutarehemewa kwa wingi pale. Kwa hiyo tutapata fadhila kubwa sana. Lakini jengine, kuna fursa ambayo imetokea katika ofisi ya Mufti, imekuja moja kwa moja kwa walimu wa madrasa, kwa upande wa walimu na wanafunzi wetu. Fursa ambayo haijawahi kutokea hapo kabla, imeanza kutokea sasa hivi. Kwa hii ni fursa ya masomo ya kwenda kusoma Indonesia, Malaysia na Uturuki. Lakini fursa hiyo Imebezi zaidi katika nini, wale ambao watakaokuwa wamehifadhi Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ni muhimu zaidi katika maisha ya mwanadamu. Lakini pia sahau Salim Zanzibar, nuru ya imani yako. Asante.